Kwa majina naitwa Joseph Kurwa, mkazi wa mtaa wa Malimbe. Unaona, tuko hapa kushuhudia tukio ambalo limetokea. Mtu kachinjwa, kichwa kipo, kimebaki tu kiwiliwili chake. Kusema ukweli tukio hili limetusikitisha sana kama wakazi wa Malimbe. Unaona, hasa kwa upande wangu mimi nimepata hofu sana kwamba tumefikia mahali binadamu unamuua mwanadamu mwenzio kinyama kiasi hiki bila kumuonea huruma. Ni kitu cha ajabu sana, kitu cha ajabu sana.
Janet Andrea. Tumeenda zetu mjini mida ya saa 11. Kwa hiyo inaniuma sana kwa sababu huenda ningekufa mimi. Nisingekubali kuona mtoto wa watu anakufa. Tunateseka na tunaomba sauti kwa kweli waliangalie hili. Sisi tunaumia sana. Naumiza. Kwa sababu kuna kipindi tena walileta mtu akatupa kwenye shimo la sauti kule. Kila kitu ni sauti. Wajenge basi humu majengo wajenge angalau tupone. Mimi naishi mtaa jirani hapo. Saa 10 nimechukua mzigo wangu hapa. Ina maana hili tukio, je, ningekutana nalo mwanamke ningefanywaje? Inaniuma sana.
Kwa majina mimi naitwa Imani Petro. Mimi naweza nikasema ni mkazi wa hiki kijiji ya wa huu mtaa ambao unakaa hapa. Mimi ni mwendesha bodaboda. Kwa tukio kama hili naumiza watu wengi sana sana, na linatisha kuona mtu unachukua ni uamuzi wa kwenda unamkata kichwa afu unaondoka nacho, yani unamvua nguo zote, yani kitu ambacho yani naumiza sana.
Ana Samuel Mwita. Kwa kweli hili pori linatuumiza, linaumiza jamani, muangalie, hata serikali iangalie hili pori, wawape wagawi, kama ni wananchi wawape, kama ni kuuza wauze, kama ni kujenga wenyewe wajenge. Linaumiza, wanamaliza watoto wa watu jamani, sisi wazazi tunaumia. Mimi mwenyewe nalia, mtoto simjui, lakini anauliwa kinyama kiasi hicho, sio vizuri. Yaani ni kitu ambacho kinaumiza kabisa wananchi jamani. Hapa mnaumiza watu, wazazi wa hapa, wazaliwa wa hapa, wananchi wa hapa, hata wasiokuwa wazaliwa, wananchi wanaoishi hapa wanaumia. Huwezi ukajua kesho ni nani atafanywa hivyo kwa tukio kama hilo.
Siku ya tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu 2025, ilikuwa ni majira ya saa 2:50 huko katika mtaa wa Malimbe, kata ya Luchelele, wilaya ya Nyamagana, pembeni kabisa mwa barabara hiyo ya lami ya Luchelele, alionekana mtu mmoja wa jinsia ya kiume ambaye umri wake unakadiriwa kuwa ni kati ya miaka 25 hadi 30 hivi, ambaye mtu huyo alikuwa amefariki. Alionekana akiwa amefariki huku mwili wake ukiwa uchi kabisa, na mwili wake ulikuwa na majeraha mikononi, majeraha ya michubuko kwenye miguu, lakini mwili wake pia ulikuwa na majeraha shingoni. Jeshi la polisi baada ya kupata taarifa hizo, mara moja lilifika kwenye eneo la tukio na kuanza kufanya uchunguzi wa tukio hilo. Tunaomba watu wenye taarifa zozote kuhusiana na tukio hilo kutoa taarifa kwa jeshi la polisi au kwa viongozi wa serikali au vyombo vingine vya usalama ili tuweze kuzifanyia kazi kwa haraka na kuwabaini waliohusika na mauaji hayo na chanzo cha tukio hilo ili waweze kuchukuliwa hatua za kisheria. Mwili wa marehemu huyo ambaye hadi sasa hajatambuliwa umehifadhiwa katika hospitali ya Bugando kwa uchunguzi zaidi. Tukio hilo limeweza kukaguliwa na makachero. Tukio hilo limekaguliwa na wataalamu wa matukio ya mauaji wa jeshi la polisi, na ninavyoongea sasa uchunguzi unaendelea kwa nguvu kubwa kama nilivyosema, ili tuweze kuwabaini watu wao waliofanya tukio hilo la mauaji ya kikatili.